Hii ni saa ngapi? Saa 10 na dakika ngapi? Saa 10 dakika 26. Umeiona hii? Hii. Saa 10 dakika 26. Tumetoka mapambano ndo tunarudi maskani. Na huu ndo muda tunalala. Lakini wewe ndugu yangu sasa hivi unaweza ukawa uko baa, unaweza ukawa ndo umetoka baa unaenda nyumbani, afu wanaume ndo tumetoka kazini usiku wa manane. Kuna mwingine umelala toka saa 2, alafu unalalamika maisha magumu, kutwa wewe kuilalamikia serikali kwamba haijawahi kufanya chochote. Maji mtaani huoni, barabara huzioni, umeme huoni, shule huzioni, kila kitu wewe huoni. Kazi yako ni kuamka asubuhi, unaenda kwenye kibanda cha nanio, sehemu za bao, mnakaa sehemu za bao, mnakaa kijiweni kwenye bodaboda, vijiweni kwenye taksi, wapi huko. Kazi yenu nyinyi ni kuzungumzia tu mambo hovu, kuzungumzia ajenda hazieleweki, kutwa kulaumu watu kwamba ndo wamewafelisha kwenye maisha. Oh, sisi tumefeli kwa sababu ya fulani. Acha kusingizia. Na moja kati ya sifa ya maskini ni kusingizia kwamba fulani kamfelisha. Mimi nina miaka 29 na ni mtoto wa mama ntilie, mama muuza mgahawa, na babangu mchungaji anapewa posho 170,000 sijui kwa mwezi, sijui laki sijui. Lakini niko hapa na ndo nimetoka kazini. Kama unavyoona maisha yangu tu mimi ni mazuri, kwa hiyo sina kitu cha kusema eti nitakaa naanza kusema oh fulani ni mbaya. Huyo unayesema mbaya kwangu hajawahi kunifanyia ubaya. Kwa nini nibebe ubaya wako wewe unaosema? Haya, nikuulize wewe unayetizama hii video. Mtu unayemlaumu wewe kwenye maisha yako kakufanyia nini? Kakukosea kitu gani? Au unabeba tu umbea wa watu wengine wanakuambia mbaya na wewe unakubali kama ni mbaya? Hebu acha upumbavu.